Watanzania wenzangu, licha ya kwenda kununua mwenyewe vyakula vya kuandaa leo baada ya mfungo, lakini bado nimeuziwa ndimu ya GMO, nimeuziwa chakula cha GMO. Hii sio chakula, hichi ni bidhaa. Kila siku tunasisitiza kula organic, kula vyakula halisi. Ndiyo, kuna vyakula vingine vinaonekana kama hivi ni halisi, lakini binafsi sio halisi. Kwanza niliona ni makubwa sana, lakini nikajipa imani, okay, maybe ziko sawa, kwa sababu matunda GMO yote siku zote ni makubwa, yanafanana umbile, yanafanana ukubwa, na ndimu halisi hazifanani umbile. Ukiangalia yote yanafanana, yote yanafanana umbile. Lakini na alivyoniuzia pia nimwambia shilingi ngapi, akanipa matano sijui sita, akaniambia 500. Nikashtuka sana, lakini nikaona okay, isiwe big deal. So niliyachukua. Sasa leo nilipokuwa naandaa kachumbari, nakuta natoa hivi mbegu, hayana mbegu. Nikachukua ya kwanza, la pili, yote hayana mbegu. Okay? Yaani like ni GMO kabisa. Ndio haya madude unakuta mtu anasema mimi nafunga, mimi nakula vyakula halisi, lakini siponi pressure, siponi kisukari, kansa yangu haiondoki, arthritis haiondoki, PCOS haiondoki, vidonda vya tumbo haviondoki, natumia ndimu kwa sababu mimi nasisitiza sana watu watumie ndimu kwa sababu ndimu ni chanzo kizuri sana cha vitamini C, lakini mandimu tuliyokuwa nayo wenyewe ndio haya hapa. Okay, unaswaga unaswaga na program, unaswaga na program, matokeo hamna. Kumbe katika kununua vyakula halisi kuna vyakula sio halisi pia. Sikia, Mungu akuumba matunda ambayo hayana mbegu. Mungu akuumba matunda ambayo hawezi kujizalisha yenyewe. Sawa, ili ni kama limetengenezwa maabara afu likawa printed tena. Okay, ndio haya ni makuku na mabroiler, kuku ambaye hana baba, ng'ombe ambaye hana mama, lakini wanazalisha na wanaendelea kutoa maziwa, wanaendelea kutoa mayai. Ndio haya madude. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nasisitiza sana watu tule vyakula vya kuandaa wenyewe. Jiulize watu wangapi kwenye mnapokunywa pale supu za mitaani huwa mnazingatia hivi vitu. Mkiangalia tu ndimu mnatumika tu bila kuwaza kitu kingine chochote. Okay? Lakini ndio hichi ambacho kinatokea wakati usipokuwa makini na vyakula vyako ambavyo unakula. Okay? Hili ni tatizo ambalo limenitokea leo. Yaani nimenunua vyakula nikadhani halisi, kumbe sio halisi, nao nipo hapa na swago na nini na haya mandimu. Haya mandimu sio halisi. Mungu akuumba ndimu hizi. Hizi ndimu sio nzuri kwenye matumizi yako, sio mazuri kiafya. Tutakuja wote tutakuja kuumwa, tutakuja wote tunaumwa vidonda vya tumbo, wote tutaumwa kansa, wote tutakuwa mazombi, wote nervous system zetu zitakuwa hazifanyi kazi, wote organs zetu zitaisha kama tutaendelea vyakula hivi tusipokuwa makini na haya vyakula. Acha makula matunda ambayo hayana sukari. Tulikuwa tunadhania tu matunda GMO ni matunda yenye sukari pia, na kwa mifano yenu, kwa macho yenu mmeona kuwa matunda kama haya pia, kama ndimu, machungwa, mengi hayana mbegu.